Kitu muangalie vizuri. Anasema hivi, nitaleta maana yake msaidizi ambaye anaitwa Roho wa kweli. Roho wa kweli. Nitaleta msaidizi ambaye anaitwa Roho wa kweli. Hebu soma tena hapo 16.
Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine.
Ukumbuke kitu kimoja. Kaka anazungumza vitu fulani ambavyo unatakiwa umsikilize na umpate kwa makini sana. Anapozungumza habari ya kumwomba Baba, haina maana anaanza sasa, Baba nakuomba uwapelekee msaidizi. No. Yaani nataka tufike mahala sasa tuende kwenye prayer yenyewe ambayo sisi tunatakiwa tuwe tunafanya. Kwa nini? Tumetoka tu kuona sasa hivi kwamba yeye na Baba ni mmoja. Ila ghafla nakwambia atamuomba Baba. In fact yeye na Baba ni mmoja, ni kitu kimoja. Kwa hiyo maana yake atakachofanya nini? Nitawapelekea msaidizi. Yaani ndio anachosema. Ila kwa sababu wao hawajaamini lugha, sikia hizi lugha anazitumia kwa sababu ya wao hawajaamini. Na hata kuna mahala alikuwa anaomba anasema naomba ni kwa sababu ya hawa tu. Ninazungumza haya ni kwa sababu ya haya tu. Kwa sababu najua wewe unanisikia wakati wote. Alichokuwa anazungumza ni alichokuwa anazungumza, yaani nisingeweza kusema chochote kwa sababu mimi ndio mimi, mimi ndio huyo Baba. Yaani in fact mimi ndio nilitakiwa tu niseme. Ila kwa sababu hawa hawajaamini kwamba mimi ndiye, basi ngoja niongee kana kwamba naongea na yeye. Iwe inaonekana kama naongea na yeye ili waamini, kwa sababu nikionekana mimi ndio naongea mimi mwenyewe, mziki wake utakuwa mzito. Mziki wake utakuwa mzito. Kwa hiyo ghafla anakuja na story hapa chini kwamba nitamuomba Baba alete msaidizi. Basically alichofanya, alichokuwa anasema nitaleta msaidizi ambaye anaitwa Roho wa kweli. Nini anazungumza hichi tena? Anazungumza tena anaitwa Roho wa kweli. Sasa wewe ukiwa kama mwanafunzi unatakiwa uanze ukae chini ujiulize, Roho wa kweli. Okay, kama niliwahi kusikia hichi kitu Roho wa kweli. Hebu malizia pale mbele.
Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele.
Akae nanyi hata milele.
17. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea,
Ambaye nini? Unasikia? Unasikia alichoongea? Ndio Roho wa kweli ambao ulimwengu hauwezi kumpokea. Lakini ukumbuke hao anaozungumza nao wapo katika huo ulimwengu. Kwa hiyo anapozungumza hawa hawezi kumpokea, na wapo wengine kati yao vile vile akiileta kama ilivyo, na wenyewe nao hawawezi kumpokea. Angeiletaje? Angeileta hivi. Angeileta hivi. Asingeongea bali nitamwomba Baba. Angeileta kwamba mimi mwenyewe nitakuja nikae na ninyi. Wasingemuelewa. Wasingemuelewa alivyo, angeileta katika boldness hiyo, wasingemuelewa. Na wakati akawaambia kwamba mtakunywa damu yangu, mtakula sijui nini yangu, hawakumuelewa kabisa alichoongea. Huyu anaongea kitu gani? Kwa alichokuwa anasema nini? Nitaleta msaidizi ambaye ni Roho, anaitwa Roho wa nini? Wa kweli. Sasa kuna maana tumesikia kuhusu kweli. Anasema nini? Anasema mimi ndimi. Alisema mimi ndimi. Najua kuna wanafunzi washa connect. Mimi ndimi njia, kweli na uzima. Maana yake ni nini anapozungumza hapa? Anapozungumza hivi maana yake ni kwamba yeye ndiyo Roho ambayo inaleta njia, yeye ndiyo Roho ambayo ni kweli, yeye ndiyo Roho ambayo ni uzima. Kwa hiyo anaposema ataleta Roho wa kweli, maana yake atajileta yeye mwenyewe. Ndio lugha iliyopo hapo. Angesema nitajileta mimi mwenyewe kwenu, lakini akasema nitamuomba Baba awaletee msaidizi. Alichotakiwa kusema hapo ni kwamba, alichokuwa anamaanisha hapo ni kwamba nitajileta kwenu mimi mwenyewe. Tuendelee kusoma. Ambapo hapo mbele amesema, hapa mbele amesema kwamba ambapo ulimwengu hauwezi kumpokea. Kwa nini? Ulimwengu hawajamkubali yeye. Endelea mstari wa kumpokea, endelea. Kwa kuwa
kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu.
haumuoni wala bali nini? Kwa maana nini? Unasikia lugha aliyotumia ghafla. Jesus Christ.
Father, thank you so much. Sikiza lugha alizotumia. Sikiza lugha alizotumia. Kila lugha hapa ina maana. Hamna kitu ambacho hakukisema kina maana. Kila kitu alikiongea kina maana. Anasema hivi, anasema kwa kuwa hawatampokea, anasema kwa kuwa hawamuoni wala hawamtambui. Lakini akaenda mbali akasema bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu. Nani anakaa kwenu? Anakaa kwao ni Yesu Kristo. Kwa hiyo wanamtambua Yesu. Kwa hiyo huyu Yesu Kristo ndio Roho wa kweli. Mnamtambua Roho wa kweli kwa sababu anakaa kwenu. Lakini hata ishia kukaa kwenu, lakini atakuwa ndani yenu. Yaani manake siku zinakuja, sio nyingi, atakuwa ndani yenu. Sasa hivi yuko nje. Mara fulani mtu mmoja akaandika barua, akasema uzima ule tulioupapasa, tuliouona kwa macho. Mtu mmoja aliandika hiyo barua. Uzima ule tulioupapasa kwa mikono yetu na tuliouona kwa macho. Manake walikuwa wanamuona njia, walikuwa wanamuona kweli, walikuwa wanamuona uzima. Kwa anasema ulimwengu hauwezi kumpokea. Kwa nini? Kwa sababu hawamkubali. Lakini ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu. Nani? Yesu Kristo. Huyo Yesu Kristo ndio Roho Mtakatifu. Unatuambia nini? Yes. Kristo ndio Roho Mtakatifu. Kwa hiyo anasema achilia mbali sasa habari ya sisi kukaa, nyinyi kukaa na mimi au ninyi kunijua mimi niko kwenu. Unakuja wakati ambao nitakaa ndani yenu. Sio tu mtaniona niko na nyinyi, nitakaa ndani yenu. Ndio hichi anachosema. Anasema mnamtambua maana anakaa kwenu, naye ata sio yupo, naye atakuwa ndani yenu. Naye atakuwa ndani yenu. Yaani wakati unakuja atakuwa ndani yenu. Mstari wa 18. Sikiza sasa sentensi ya mstari wa 18.
Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu.
Unasikia? Huko amesema nitamtuma msaidizi, Roho Mtakatifu. Baada ya kuelezea amemaliza, anasema sitawaacha yatima. Maana yake nini? Yatima. Yatima maana yake nini? Bila wazazi. Kwa lugha rahisi, baba. Kwa hiyo sitawaacha yatima, naja kwenu. Nani anayekuja kwenu? Yesu Kristo. Ambaye huyu Yesu Kristo ndio nani? Roho Mtakatifu. Ambaye ndio nini? Ndio Roho wa kweli, ambaye ndio njia, ambaye ndio uzima. Kwa hiyo ukikaa hapo ukaelewa hichi ninachokisema, utakapokuwa unasoma kwenye Ufunuo, unasoma wapi, unaelewa kinachozungumzwa, kwa sababu utakuwa unajua Yesu ni nani, Kristo ni nani, Baba ni nani. Kuna watu wengi wanapata shida sana kuhusu Yesu, hasa uungu wake. Wengi sana wanapata shida. Moja, kuna message fulani zilitumwa juzi kwangu. Anasema hebu tuambie Yesu ni Mungu au ni mwana au ni, nafikiri alisema hiki kitu kama hicho. Nikamwambia very straight, nikajua anachotaka kusikia. Nikajua kabisa huyu anayeuliza hichi hana tofauti na wale waliokuwa kule wakati ule Yesu anazungumza nao, anawakwepa kuwaambia habari zake yeye kuwa Baba. Ili waelewe lazima kwanza niwaeleze msingi wa mimi kuwa hivi. Kwa hiyo ndio maana nazungumza habari ya nitawaletea msaidizi, nitafanya nini, nitafanya nini. Yesu Ni mwana wa Mungu kwa maana moja, kwa sababu Roho wa Mungu ambaye ni mmoja, hakuna Mungu wengi. Roho wa Mungu ambaye ni mmoja yuko ndani yake, ambaye akiwa mwanadamu mwenye mwili chini ya jua, akiwa ni mwanadamu mwenye mwili chini ya jua, anasema maana mwili uliniandalia. Aliyeandaliwa mwili chini ya jua, roho yule akija akiingia ndani yake, yule roho anaitwa Kristo, kwa maana anamfanya yule mtu aliyoingiwa na yule roho kuwa mwana wa Mungu. Lakini huyo mwana wa Mungu anapokuwepo pale, amefanya uwepo wa Mungu mahala pale. Kwa lugha rahisi, yoyote atakayemuona mwana wa Mungu amemuona Mungu. Rahisi tu hivyo.